Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma iftah lana bi khairin wa atmim lana bi khair. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala jazili ni'amihi wa wasi'i fadlihi, juu ya wingi wa neema zake na fadhila zake ambazo ni pana. Na miongoni mwa mambo ambayo twapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bil munasaba ni kule kutufanyia wepesi kukutana katika mkutano wa kheri kama huu, mkutano ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia, mkutano ambao unashuhudiwa na malaika wingi, mkutano ambao ndani yake waliokusanyika hapo wanaombewa dua nyingi na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kila mmoja wetu ni wajib kwake yeye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhudhuria katika pahala kama hapa patukufu. Baada ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzirudishe tena shukurani khasatan wa ammatan kwa ndugu yetu, kaka yetu, shekhe wetu, mwalimu wetu Ustadh Abu Qatada hafidhahullahu ta'ala, pamoja na wale ambao wako pembezoni mwake ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha ziara hii adhima, ziyaratun da'awiyya, ziyaratun sunniyya, ziyaratun salafiyya insha Allah ta'ala. Lakini kadhalika kuzirudisha tena shukurani kwa mzee wetu, shekh wetu, ustadhi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Ustadh Ali Bahero, Allah mhifadhi na mpambe kwa afya njema, kwani kufungua kwake moyo wake kutupokea sisi pahala hapa ni katika kuchangia kiasi kikubwa ziara hii kutimia. Dada zangu na mama zangu na ndugu zangu, tusiwe wizi wa fadhila kurudisha shukrani na sifa na pongezi kwa ndugu zetu na watoto wetu ambao wametangulia hapa. Aliyekuja kusoma ma tayassara min alquran, nasalu Allah ta'ala an yahfadha, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, wa an yumbitahu nabatan hasana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkuze katika makuzi yaliyokuwa bora ya Kiislamu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika watoto wetu na ndugu zetu waliokuja kututamkia maneno mazuri ya kutukaribisha katika pahala hapa, twawaambia tumekaribia, na wasiwe na wasiwasi wowote, tunajisikia tupo nyumbani kwetu, wala hatujisikii kana kwamba tupo ugenini. Haraka haraka tukiwa tunakwenda katika maudhu ambayo tumekusudia kuizungumza. Hii maudhu ambayo tunakwenda kuizungumza ina umuhimu mkubwa sana. Nitapenda umakini wa hali ya juu kwa wanaotusikiliza hapa tulipo na pahala popote pale ulimwenguni ambapo hivi sasa sauti yetu hii inafika, na pale ambapo itafika baada ya kumaliza sisi kuzungumza, rekodi zitakapofika katika kila pahala katika kona za ulimwengu. Tunakusudia kulenga jamii ya akina mama wa Kiislamu na akina dada wa Kiislamu hasatan, lakini ndani yake humu tutakuta vipengele kadha wa kadha ambavyo vinawahusu akina baba vile vile, kwa sababu Tunapomzungumza mwanamke, mwanamke ili ahisiwe katika sheria au ili ahisiwe katika jamii ni mwanamke kweli kweli, lazima ubavuni kwake kuwe na mwanamme. Kusipokuwa na mwanamme katika ubavu wa mwanamke huyu, kuna asilimia kubwa ya kupungua ujanajike wake, kana kwamba vile ambavyo mwanamme hazungumzwi kuwa mwanamme kisawasawa mpaka ubavuni kwake kuwe na mwanamke. Mwanamke ndiye atakayemfanya mwanamme ahisiwe kuwa ni mwanamme sawasawa. Ushahidi wa hayo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake ni mavazi kwa wanaume na wanaume ni mavazi kwa wanawake. Yani kila mmoja katika pande mbili hizi inamhitajia mwenzake, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka haya liyatimma al-i'tinasu, ili utimie utu, kama anavyosema Mustafa al-Maraghi rahimahullah. Bila ya pande ya kike na pande ya kiume utu unakuwa hautimii. Sasa katika kuliendea hili, kila mmoja ana mchango mkubwa katika kuukuza Uislamu na kuutabikisha katika ulimwengu. Na tukianza kuwazungumza wanaume wana nafasi gani katika hili, wanawake wanaweza wakajiona kwamba sisi hatuna nafasi yoyote. Kwa nini sheria imewapa uwanja mkubwa hivi wanaume katika kuiendea na kuisimamisha dini? Lakini tukigeuza upande wa pili wa shilingi, tukianza kumzungumza mwanamke, nafasi yake, position yake katika jamii ya Kiislamu, vipi Uislamu unamhitaji mwanamke ili Uislamu usimame sawa sawa, na wanaume nao wanaweza wakaona du, kumbe Uislamu umeegemea upande mkubwa sana kwa wanawake, kana kwamba kwa wanaume hakukuzungumzwa chochote. Hii ni ishara ya nini? Hii ni ishara ya kuonesha kwamba pande zote mbili zinategemewa, na ndio maana nasema tupo katika maudhui muhimu, twahitaji umakini wa hali ya juu. Leo insha Allahu taala nataka tutoke kidogo hapa katika mji wetu wa Mombasa, katika eneo letu la Bakarani, twende kidogo tukatembee katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Madinatul Munawwara, huku tukamtembelee mwanamke mmoja anayeitwa Ummu Sulaim. Mwanamke huyu tutazungumza baadhi ya vipengele vinavyomhusu yeye katika maisha yake. Ndani ya vipengele hivi, lengo si kuisoma historia yake tukaburudika kisha tukarudi majumbani. Lengo ni kuipata historia yake kisha tuone ni namna gani tunawapata kina Ummu Sulaim katika zama zetu hizi. Tuna Ummu Sulaim wangapi katika zama zetu hizi, katika Mombasa yetu hii, katika Bakarani yetu hii, katika jamii za sasa za Kiislamu wanapatikana Ummu Sulaim wangapi? Wanasema wana historia, ilipoanza kuenea da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika watu wa mwanzo kabisa katika mji wa Madina waliofungua vifua vyao kuipokea da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwanamke anayeitwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim huyu alikuwa ameolewa na mume wake alikuwa anaitwa Malik ibn Nadhar, ambaye huyu ndiye baba wa sahaba maaruf tunayemfahamu anayeitwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Mwanamme huyu alikuwa ni kafiri, tena kafiri sio kafiri wa juu juu, ni kafiri aliyebobea katika ukafiri wake, na kwa Waswahili tunasema ni mtu pengine aliyekunywa maji ya bendera, lakini ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala ameipenyeza nuru ya iman. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasilimu na hali ya kuwa mume wake yuko katika safari. Bwana huyu aliporudi katika safari na alipopata habari ya kwamba mke wake amekwisha kusilimu, alikuwa amekasirika hasira za hali ya juu, na haraka sana akamtaka mke wake arudi katika dini aliyokuwa nayo mwanzo na awache dini ambayo ni mpya imeingia hivi sasa. Katika maukifi ya kwanza ambayo nataka dada zangu wa Kiislamu waizingatie, Ni maukifi hii ambayo tunaikuta kwa Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Jawabu alilomjibu mume wake, alimwambia, mimi sitorudi katika dini hiyo abadan, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuiotesha chembe ya thamani katika moyo wangu, nayo ni chembe ya Uislamu. Siwezi kurudi nyuma nikaacha msimamo wa haki ambao umenidhihirikia, nikarudi katika msimamo niliokuwa nao mwanzo. Faida wanayosema wanawavyuoni ambayo tutakiwa kuizingatia katika maukifi hii ya kwanza, mwanamama, mwanadada wa Kiislamu, unapoibaini haki, asiwe mume wako au yoyote yule, lakini hasatan twamzungumza mume wako kwa sababu huyo ndiye ambaye yupo karibu na wewe. Asiwe yeye ni msukumo wa kukurudisha nyuma katika haki pahala ambapo ushajua hili ndilo jambo la sawasawa, kwa sababu wale ambao wataijua haki kisha wakarudi nyuma ni watu wenye kumkasirisha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko watu ambao wanaendelea kufanya maovu hali ya kuwa bado wamo ndani ya batil zao. Wingi katika wanawake wa Kiislamu wanakutikana na misimamo mizuri, imma ni misimamo ya kuvaa hijabu ya kisheria, misimamo ya kufuata sunna, lakini baada tu ya kuolewa na kuingia katika ndoa, mathalan ikiwa mwanamke huyo yupo katika misimamo mizuri kabla ya kuolewa, baada tu ya kuingia katika ndoa yake, baadhi ya wanawake wanaonekana wanarudi nyuma, misimamo ya dini inarudi chini, elimu kuhudhuria katika madarasa inarudi chini. Nini tatizo? Mume wake amekuwa ni msukumo mkubwa wa kumrudisha nyuma katika mazingira na harakati za dini. Wallahi sivyo walivyokuwa wanawake waliotangulia katika umma huu. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha anamwambia mume wake, sikuwa mimi ni mwenye kuiacha imani yangu baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuotesha punji ya imani. Kasirika wewe utakavyokasirika, mimi ninabakia katika msimamo wangu wa sawa sawa. Mwanamme alikasirika, tena kasiriko lilikuwa kubwa sana. Haikutosha hapo, Ummu Sulaim alikuwa na mtoto wake mchanga ambaye ni Anas ibn Malik, sahaba maarufu. Ile imani yake na msukumo wake ikawa inampelekea nisibakie nayo mimi tu, bali huyu mtoto wangu ambaye ni mchanga kabisa, mtoto ambaye hajaacha kunyonya, bimaana hajatimiza umri wa miaka 2. Historia inasema Ummu Sulaim akawa kila wakati anamkamata Anas bin Malik, anamweka katika mapaja yake, anampakata, kisha anamtamkisha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndani ya nyumba yule mume anayaona yale. Na hapa hii ni faida ya pili ya kwamba mzazi mwanamke ndiyo nguzo kubwa katika malezi ya kuwalea watoto. Anapofeli mwanamke, ikawa yeye mdomoni mwake mnatoka maneno yasiyokuwa ya dini, ikawa mdomoni mwake haitoki Qur'ani, yanatoka makasida tu ya ovyo ovyo ambayo hayana kichwa wala miguu, si Qur'ani, si hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watoto wanamzunguka ndani ya nyumba. Ametuharibia generation ambayo tunaitarajia baadaye. Tutakuwa na watoto ambao hawana wanalolipenda na hawana ambalo wanalithamini zaidi ya makasida na makasida na wao. Hatutokuwa na watoto ambao ndimi zao zimerutubika katika dhikri ya Allah na kusoma Qur'ani na kuzisoma hadithi za Mtume sallam, ikiwa hatutokuwa na mama ambaye uradi wake ni Qur'an na kuwaweka kitako watoto wake na kuwafunga barabara juu ya kuwasimamia juu ya harakati za dini yao. Mwanamke Ummu Sulaim, mtoto ni mchanga mdogo, hajamaliza kunyonya. Wanasema wanahistoria, alikuwa kila wakati tulaqinuhu bishahada, anamtamkisha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Anas ibn Malik anaanza kuyatafuna tafuna maneno hayo, mume anayaona yale. Wanahistoria wanasema akatamka maneno mazito kumwambia mke wake, usiniharibie mwanangu, kama wewe ushaamua kuharibika, usiniharibie mwanangu. Hakudhoofu Ummu Sulaim, Kwa sababu anajua nimekamata kitu cha thamani na mimi nimeikamata haki. Wal haqu ahaqu an yuttaba, na haki inastahiki zaidi kufuatwa, sio mume wala sio baba wala sio kaka wala sio yoyote. Mume tunatakiwa, kwa wale wanawake wanatakiwa wawe chini ya taa za waume zao, kwa kiasi cha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laiti kama ingelikuwa ana uwezo wa kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwenzake, basi mwanamke angeliamrishwa kumsujudia mumewe. Hii ni haki kubwa aliyopewa mwanamme katika sheria ya Kiislamu. Tayib, lakini hiyo haki itumike vizuri, isiwe inafungua mlango wa shari kama alivyokuwa mume huyu. Anamwambia usiniharibie mwanangu. Ummu Sulaim anamjibu kwa ujasiri mume wake, anamwambia mimi simharibu mtoto huyu, mimi namtengenezea maisha yake mazuri hapa duniani na maisha yake mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huko anakokwenda. Mume alipoyasikia majawabu mazito yaliyotoka kwenye kinywa cha mwanamke shupavu kabisa katika mashujaa wa Uislamu, alitoka katika nyumba yake kwa hasira. Historia inasema huyu bwana huku nje alikuwa na mtu ana ugomvi naye. Alipokwenda huko nje na hasira zake, hajielewi anakwenda wapi, akakutana na yule bwana ambaye alikuwa na ugomvi naye mkubwa. Walipokutana wakavamiana kwa hasira. Baada ya kuvamiana kwa hasira, ikawa ni sababu ya kifo cha Malik ibn Nadhar ambaye ni baba yake Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kudondoka na kuondoka katika uhai wa ulimwengu, hali ya kuwa ni mushrik mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili likafika kwa Ummu Sulaim, fahtasabat, akafanya ihtisabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akatamka maneno mazito, akasema nitavumilia na kumlea mwanangu nikiwa peke yangu, huenda ikawa Allah subhanahu wa ta'ala ameniondoshea shari hii, ikiwa nimefanya bidii kumlingania mume wangu, kumleta katika mstari wa haki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria hivyo, sitokata tamaa, bado mikononi mwangu nina kizazi changu. Akatamka maneno akasema, la uftimu Anasan hatta yadaa thadiya, sitomwachisha mwanangu kunyonya mpaka atakapoliwacha ziwa yeye mwenyewe. Huna faida. Tunapata faida ya tatu katika mkasa huu tunaokwenda nao. Faida ya tatu, wanawake wa Kiislamu wasikimbilie haraka haraka kuwaachisha watoto wao kunyonya, kwa sababu mtoto anahitajia maziwa ya mama yake kwa asilimia kubwa ili kuwa na afya bora. Ikitokezea Allah amekadiria kuacha kunyonya kwa sababu moja ama nyingine, ujauzito umeingia au hivi na vile, haya ni masala mengine mbali. Lakini kwa yule ambaye anataka kumlea mtoto katika mazingira bora, wanasema wanawavyuoni, twapata mafunzo katika historia ya Ummu Sulaim pale aliposema sitomkatisha mtoto wangu kunyonya mpaka pale atakapoacha maziwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wanawake wa Kiislamu na dada zetu na mama zetu wanatakiwa waliweke akilini vizuri sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, madha qal, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma ar-radha'a. Allah anasema na wanawake wazazi, walwalidatu, wanawake watakaojifungua, yurdi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Liman, kwa yule ambaye arada an yutimma ar-radha'a, anataka kutimiza kumnyonyesha mtoto wake barabara, basi atimize miaka miwili. Hii ni nzuri zaidi, haikusemwa kuwa ni lazima, lakini hii ni nzuri na itutoshe kwamba ni nzuri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeliweka jambo hili katika meza. Anayetaka kumtimizia vizuri mwanawe kunyonya, basi amweke miaka miwili timilifu. Hilo jambo Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha anatufunza katika historia yake, na naam, ni kweli akaenda hivyo na mwanawe mpaka akaacha kunyonya mwanawe. Na Anas ibn Malik akakulia katika mazingira ya uyatima, lakini kutokana na ujasiri wa mama yake na malezi bora aliyokuwa analelewa na mama yake, nasaha zinazotoka kwa mama yake, Wallahi, wanahistoria wanasema hakuhisi Anas kwamba analelewa na mzazi mmoja, tena mzazi wenyewe ni mzazi wa kike. Alijihisi Anas ibn Malik analelewa na wazazi wawili au zaidi ya wawili, kwa sababu ile ghadha imania aliyokuwa anaipata kwa mama yake ilikuwa na thamani kuliko hata angelimkuta baba yake ambaye si Muislamu akawa anaishi na mama yake na kuona mizozo kila wakati inatokea ndani ya nyumba. Na hapa tunapata mafunzo ya kwamba mama mzazi ana asilimia kubwa ya kujaza furaha, kuondosha upweke, kuondosha huzuni, kuondosha hofu kwa mtoto wake ndani ya nyumba. Mara nyingi wazazi wa kiume wanakuwa na hasira za kupiga mara kwa mara. Wazazi wa kiume wanakuwa na, yani mwanamme alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si mtu wa mizunguko zunguko. Hili kama watu kidogo watalichunguza ndani ya ndoa watalikuta. Mwanamume hapendi ile mizunguko zunguko, mzungushe, nitakwenda huku nitakwenda huku. Yataka, unataka kanga, unataka kiatu, mwambie mme wangu nataka hivi. Usianze tena mimi unajua shoga yangu mmekwenda na nini na nini. Unataka nini? Unakwenda wapi? Mwingine anaweza kwambia bana, kama unaendelea kusema mimi naondoka bana. Ngoja nitakwambia. Azungu ala, anataka mwanamume hivi. Mwanamke ndo mtu wa kuzungushwa huko, nenda huku, zunguka, rudi, kaa kitako, mpaka unamtia katika mtego. Lakini mwanamume hana hivyo. Sasa watoto wetu mara nyingi huwa wanajenga hofu kwa wazazi wao wa kiume katika baadhi ya matukio mbalimbali. Hofu inakuwa kubwa, wanaogopa. Wallahi billahi tallahi, mtoto huyu anamtegemea kwa asilimia kubwa mama yake kuwa ni mtu mwenye kumliwaza na kumjenga katika mazingira amuone baba yake kuwa ni rafiki. Maumbile ya kijana dume yako hivyo, yako na shida shida, isipokuwa wachache wanaoelewa kwa hikma mambo hayapeleke vipi. Sasa watoto hawa ili tusiwaweke mbali na baba zao, kwa sababu kwa vyovyote itakavyokuwa baba anahitajika kwa asilimia kubwa katika kumnyosha mtoto sawa sawa. Sasa miongoni mwa faida ambazo nataka tuzichukue hapa ni kama alivyo wanavyoeleza wanahistoria, vile ambavyo Ummu Sulaim akimlea Anas ibn Malik na kumliwaza na kumlea katika mazingira ya dini, hasatan kumjaza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanahistoria, Anas hakuwa anahisi upweke kwamba analelewa na baba na mzazi mmoja, hana baba. Alikuwa anajikuta analelewa katika mazingira mazuri sana, na hii ni baada ya kupatikana mama jasiri ambaye anajijua anafanya kitu gani. Tayib. Badala ya hapo, wanasema wanahistoria, Ummu Sulaim akawa anatengeneza mazingira hasatan ya kumlea mtoto wake, kumfundisha kwamba kuna mtume huko Makka. Haya mazingira yanatokezea situation zote hizi ni Madina. Anas ndo kwanza anakuwa mdogo mdogo, miaka 5 6, anakuwa anamlea katika mazingira ya kumjenga, kuna mtume wa Mwenyezi Mungu yuko huko Makka, kuna kadha kuna kadha kuna kadha, anamfundisha dini mpaka mapenzi ya Anas ya Mtume sallam yakajaa katika kifua cha Anas ibn Malik. Wanasema na historia, mtoto mdogo huyu ambaye hakufikisha hata umri wa miaka 10 akawa anaonekana ana shauku, ana hamu, lau awe angelikuwa mkubwa akatoka pale Madina akafunga safari kuelekea Makka kwenda kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida katika mazingira ambayo tumefeli sana kiasi kikubwa sana, na hili ni kwa wazazi wa pande zote mbili, ni kujenga mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vifua vya watoto wetu. Tulipoyawacha haya, wakayashika wasiomjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakajaza ubabaishaji. Hatusemi ni mapenzi, twasema ubabaishaji wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaujaza katika vifua. Tahamaki sasa ndiyo haya tunayoyaona kwa watoto wetu wa Kiislamu. Mtoto anadai mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini akitizamwa vile alivyo, mienendo yake, ibadati zake, hayupo kabisa katika mrengo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu hawakusimama sawa sawa kuwashika masikio watoto wao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani. Na hili litatokamana pale mzazi yeye mwenyewe kwanza atakapoamua kutafuta yeye mwenyewe akamjua huyo mtume ni nani. Kama yeye mwenyewe hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, hatutegemei kwamba atamlea mtoto wake akamjua mtume ni nani sallallahu alaihi wasallam. Isifikie wakati mtoto wetu sisi Waislamu anaona fahari kujiita jina la mtu anayeekti mchezo, na wala haoni fahari kujiita yeye kuwa ni Muhammad. Kazaliwa kaitwa jina jingine Yusuf, man man man. Lakini kwa nini haifikii wakati huyu mtoto akawa ana hamu aitwe Muhammad? Kwa nini haifikii wakati huo? Lakini ana hamu ya kuitwa jina la mchezaji wa mpira, ana hamu kuitwa kadha wa kadha, kwa sababu mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakujengwa katika kifua chake. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha, wanasema wanahistoria, alikuwa anatenga muda hasatan wa kumfundisha Anas ibn Malik ni nani Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka akawa ana shauku Anas ibn Malik, mtoto akufikisha miaka 10, ndio kwanza yuko kwenye miaka 7 8, ana shauku ya kumjua mtume ni nani, amuone ni nani. Na Allah katika kipindi hicho akawa anakadiria mambo huko Maka huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wakawa wanakutana na kipindi kigumu, kipindi kigumu sana. Allah anataka kumtoa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam apitishe ile hukumu yake, amlete Madina kwenye watu ambao wamejaa na mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati anatokezea matukio Makka, hali zimekuwa ngumu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akahofia maswahaba wake wanaweza wakaacha iman wakarudi nyuma katika ukafiri kwa mateso yalivyokuwa makubwa. Akatoa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wake wahamie Madina. Ile kitendo cha maswahaba kutangulia Madina kabla ya Allah kumpa amri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, kufika pale Madina ikawa ni jambo kubwa kwa Ummu Sulaim pamoja na mwanawe Anas ibn Malik kuona watu waliokaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walioishi naye wakamuona, leo wamekuja kukaa nao katika miji yao, wanalala nao, wanaamka nao. Ni furaha kubwa iliyoje kukaa karibu na watu ambao wameishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni furaha kubwa zaidi. Furaha ilizidi pale walipowapa bishara, karibuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja. Wallahi, wanahistoria wanasema ilikuwa watu wa Madina wanatoka asubuhi wanakwenda kukaa katika vichochoro kona za Madina mbalimbali, wanaangalia mtume atafika saa ngapi. Hamu, mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mapenzi ya kudai, sio mapenzi ya kujigamba, sio mapenzi ya matari, sio mapenzi ya ovyo ovyo, ya nyimbo za ovyo ovyo, hazina kichwa wala miguu. Mapenzi ya kweli kweli kweli. Wanasema wanahistoria, watu wanatoka asubuhi wanakwenda kukaa kwenye chochoro za Madina kumsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka magharibi linapozama jua, siku inakwisha, Rasulullah hajafika, wanarudi majumbani mwao hali ya kuwa na huzuni kidogo. Hiyo hali imekwenda mpaka ilipokuja habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashakaribia kufika katika mji wa Madina. Wallahi, wanasema wanahistoria, haikuwahi kutokea Eid, sherehe ya hali ya juu katika sherehe zote zitakazofanyika ulimwenguni, ikalingana hata na juz'u moja min alfi juz'in katika sherehe au furaha waliokuwa nayo masahaba biqudumi nabii sallallahu alayhi wasallam almadinata almunawwara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bas, alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, hapa sasa ndo tunaanza sasa, nataka tukite vizuri. Huko kote ilikuwa ni kwenye utangulizi tu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika mji wa Madina, tunataka kupata mafunzo ya Ummu Sulaim, kisha twajiuliza tuna Ummu Sulaim wangapi sisi katika miji yetu hii? Ummu Sulaim wangapi? Na kama hatuna, vipi tunawapata Ummu Sulaim hawa? Tunawapata vipi hawa? Allah wahifadhi mashekhe zetu hawa Ambao wamekuja na fikra kama hizi ambazo tunaziona hapa, kujenga marakiz hizi za kulea kina mama. Wallahi ni kheri kubwa sana tukipata akina mama kama manake ni ngumu kuwapata kina Ummu Sulaim hawa, lakini angalau tukiwapata kama kina Ummu Sulaim kweli kweli, kama kina Ummu Sulaim kweli kweli, hata sisi vile vile kina Abu Talha tutakuwa vizuri, sio? Tutapatikana kina Abu Talha vizuri, lakini tukiwakosa kina Ummu Sulaim, hata kina Abu Talha tutakosekana vile vile, tutakosekana. Sasa alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, wallahi billahi tallahi, haikuchukua muda, Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha akamkamata Anas ibn Malik mkono, akamwambia twende, leo ndo mwisho wewe kulala humu ndani, leo ndo mwisho wewe kulala humu ndani. Moja kwa moja mpaka kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanawe aliyemlea kwa tabu peke yake, mwanamke amlea mtoto toka ananyonya, msisahau hiyo, toka ananyonya mpaka leo ana miaka 10 peke yake. Ingekuwa sisi watu wa kawaida sema uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, mkumbatia mwanawe. Ummu Sulaim amwambia hapa sipo, twende. Anakwenda kumkabidhisha kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nini tunajifunza hapa? Tunajifunza tuwe na mioyo migumu akina mama, kuwatoa watoto wetu kuwapeleka katika marakiz za kwenda kusoma dini. Wallahi imekuwa ni asilimia kubwa kurudisha nyuma baadhi ya wanawake, huwa vile kwamba ndo wanawapenda sana watoto wao, wanaogopa kwenda kuwatoa miaka 2, 3, 4, 5, 6 kwenda kusoma dini. Anamuonea huruma mwanawe, atakonda mtoto wangu, nitakuwa simuoni na hivi na hivi. Tahamaki mtoto anabakia na zurura mitaani, miaka nenda miaka rudi, wenzake wanasoma, wenzake wanarudi, tayari wanakuwa ni maduati washika dini, yeye yuko pale pale, hana moja hana mbili. Sasa ili tufanikiwe, shika faida hii. Pahala ambapo umebaini pana kheri, usikae nyuma wewe. Wakati mwingine wanaume nao akili zao huwa kama zimefumbika kutokana na pirika zao walizo nazo, mambo mengi. Mwanamke yupo anaweza akagundua jambo la kheri, usikae nyuma. Ukibaini pana jambo la kheri, mkimbize mtoto wako haraka sana. Alipokimbizwa Anas ibn Malik kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii katika wanaovyuoni wa umma huu wakitajwa, hakuna hata mmoja atakayemsahau Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Mama yake alitumia moyo wa ujasiri akampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipompeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akafika akamwambia, ya Rasulullah, mwanangu huyu Anas ibn Malik nimekuja naye, naomba umuombee dua, na huyu kuanzia leo atakuwa ni mtumishi wako, sio mtoto wa kulea, ni mtumishi, ni mtumwa wako, mtume utakavyo, mfanye utakavyo. Mimi najua hapa pahala amletwa pahala pazuri. Hapa nitoe tanbihi,